Na bado ni mapema, na leo siku ambayo yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli na hapa unapoweza kuona nipo zangu maeneo ya Tandika Sudani au Temeke Sudani. Ya, unapajua hapa eh? Ehe, ni stendi ya kusini. Ya, ukitaka magari ya kusini basi unaweza ukafika hapo, ndo kuna booking office za kwenda Lindi, Mtwara, Songea. Ya, so leo kwa nini niko mitaa hii? Nipo mitaa hii sio kwa sababu nataka kuiexplore Tandika, hapana, nataka nikai-explore Stereo sokoni. Ya, soko la Stereo ni miongoni mwa masoko ambayo yanafanya poa sana katika swala la bei. Bei zake ni nafuu sana. So leo nimekuja huku ili tuweze kuiexplore Stereo na tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana. Hii barabara ukinyoosha inaenda Temeke hospitali, usalama na kuendelea. Zamani ilikuwa one way, sasa hivi ni two way kama unavyoweza kuona. So twenzetu huko ndani Temeke Stereo. Ehe, ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana. Hii hapa ndo barabara ya kufika Temeke Stereo. Temeke Stereo unaweza ukafika ukipanda magari ya Tandika, omba msaada sehemu moja inaitwa Sudani, njoo hapa, au ukipanda yaya yanayotokea mjini, shuka Temeke hospitali, utafika Stereo. So Stereo ni miongoni mwa masoko ambayo yanasifika kwa kuuzwa vitu bei rahisi. Ya, ukiachana na Manzese basi Stereo nalo lipo katika hiyo orodha. Na utaniandikia hapo chini kama unalikumbuka soko hili la Stereo, ya, na unalikumbuka kwa lipi, mwaka gani uliokufika huku. Ya, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Twenzetu Stereo. Sasa hivi kuna kasumba imezuka Bongo ya kwamba mtu akikushika bega sijui imani za kishirikina, imani za kifantasia. Ya, so katika imani hizo za watu wanaamini katika imani za kifantasia zimezuka kesi nyingi nyingi hapa Bongo, sana sana huko maeneo ya huko kunaitwa wapi? Tunduma. Ya, Tunduma. Hizo kesi zimeibuka kuhusiana na kadhia hiyo. Ni imani kama, yani kama zile stories za Popo Bawa za zamani. Ya, ndio hizi sasa hivi zinasumbua da hapa. Da na Tanzania kwa ujumla, watu utakuta wamevaa zile tunaita nini, pini na rubber band, wao wakidai kwamba wanajilinda na hiyo kadhia. So yani inasema kwamba mtu akikushika bega basi sehemu zako za siri zinapotea kwa wanaume. Mimi sio muumini wa mambo hayo na siamini. Ya, naamini kama uchawi upo, lakini siamini kama inatokea katika easy way kama hii ambayo wanaiaminisha. So twenzetu Stereo tuweze kuona mambo ambayo yanapatikana huko. Ya, na wewe kama ushawahi kufanya mitikasi maeneo haya ya Stereo, niandikie hapo chini kwenye comment. Ili na sisi tuweze kujua hili soko lina vibe gani. Ya, ni soko miongoni mwa masoko maarufu kama nilivyokuambia, na vitu huku ni bei rahisi sana. Ya, kwa hiyo na hapa kuna ndugu zangu wengi sana wa Makonde wanapiga biashara zao hapa. Ya, na watu wengine kutoka kila sehemu wapo wanatafuta riziki hapa. Ya, hizi hapa ndo daladala, kama wanatoka Kisemvule basi zinakufikisha kabisa mpaka Stereo. Ya, so twenzetu. Hiyo ndo Stereo wakuu. Ya. Mi sio mjaji sana wa maeneo haya huku ya Temeke Stereo. Ehe, ni mara chache sana kuja huku. Lakini kwanza tangu inawezekana inafika hata miaka miwili sijakanyaga au mitatu sijakanyaga, au sababu sina vya kununua, kwa sababu mimi mwenyewe sio mkaaji sana, lakini ni miongoni mwa masoko ambayo kama unataka vitu vya bei rahisi basi wewe tembelea hapa Stereo. Ya, so twenzetu tuingie ndani tuone mambo ambayo yanapatikana huku. Stereo. Ya, nilikuwa nasema bado ni mapema, na hapa leo ambapo na rekodi video hii ni siku ambayo Simba anacheza na Azam. So ukiona video hii basi ujue nimerekodi siku hiyo ambayo Simba anacheza na Azam. Aha, so ngoja tuone. Huku vitu bei rahisi kishenzi yani. Ya. Hizo nani vitu ambavyo nyinyi mnauziwa bei huko mtaani, huku ni bei rahisi kinoma yani. Nazi. Ya. Vitu vyote bei sawa na bure. Ya. Ili soko liko Tandika kama nilivyokuambia, Tandika hapa Stereo panaitwa au Temeke, ni nyuma ya Mwembe Yanga. Unaweza ukashikia Mwembe Yanga, unaweza ukashikia Temeke hospitali, unaweza ukaona hapa ndimu bei rahisi. Ngoja kwanza tumuulize jamaa. Salamu alaykum. Mimi nimekuja kutembea tembea hapa Stereo, naweza nikawaonyesha bei za ndimu nini. Wewe hauonekani. So unaweza ukaona kama hapa nimefika kwenye bei za ndimu mpaka leo huku Stereo shilingi 50 inatumika. Unaweza ukaona ndimu kama hizi hapa 50, hizi hapa shilingi 70, ya ambazo mtaani labda tunauziwa 100 100. So unaweza ukafika Stereo ukapata bidhaa kama hizo. Kuna nyanya, unaona nazo ni bei chetu. Kwa mfano sado hili shilingi ngapi? 7,000. Kwa mfano hizi nyanya fresh kama hizi hapa, hizi shilingi 7,000 hizi shilingi 7,000, 7,000, saba hizi hapa. Yeah. Kuna hapa kuna viungo hapa kuna viungo. Mambo ya kushikana bega hivi hapa 500 500, viungo vya pilau. Hili ni soko la Stereo hapa Tandika tunaweza tukaita. Kwa upande wa huku hapa ni Temeke hospitali. Aha, mambo mengine. Lakini hata hivyo unaweza kupata ndizi kama hizi hapa. Ndizi. Yeah, so hayo ndo mambo ambayo yapo. Fresh mwana. Aha. So huku mpaka leo shilingi 50 inatumika. Aha. Kwa hiyo wewe ukiwa na shilingi 50 usione adhabu
Hiyo ungebeba hivyo ungekuwa ushafika nayo.
kuna nini? Kufanyaje? Kuja kutembelea. Asalamu alaykum sheikh. Bwana, mimi nimekuja kutembelea hapa sokoni. Naweza nikaonyesha watu bidhaa hapa ulizokuwa nazo. Wewe uonekane. Wewe uonekane. So kama hapo unaweza kuona kuna nini? Viazi. Ya, viazi kwa mfano masado haya madogo shilingi ngapi? Hivi hapa 3,000, hivi 4,000, hivi 5,000. Umeona? Kwa hiyo ndio wapi? Hiyo ndio Stereo. Hapa muuzi kwa kilo. Na kilo moja 1,500. Kwa hiyo ni miongoni mwa masoko ambayo vitu bei rahisi kama nani, kama Buguruni. Yeah, au kama Manzese. So tuenzetu twende mbele zaidi tuweze kuona ni mambo gani ambayo exactly yanapatikana. Ngoja tuingie kwa upande huu. Yeah. Temeke Stereo. Kama kawaida. Bwana, naweza nikaonyesha watu ndizi hapa.
Kuonyesha watu ndizi yani kama
Yaani nimekuja kufanya video naonyesha bidhaa za hapa sokoni. Ndizi, nataka nionyeshe ndizi tu, labda uniambie na bei zake kama utataka lakini. Au haiwezekani? So wenzetu tuone. Salamu alaykum. Shikamoo. Bwana, mimi nimekuja kutembelea sokoni hapa. Naweza nikaonyesha watu ndizi na bei zake labda. Kwa mfano kama hapa nimemkuta bi mkubwa anauza ndizi, unaweza ukaona. Hizi ndio Bukoba au?
Hizi ndo Bukoba hizi.
Na hapa unapimaje?
Bukoba hapa 5,000 shilingi 1,000.
Ya, kwa mfano kama ndizi hizi hapa hizi 5 shilingi 1,000. Hii hapo ndo Stereo. Ya. Kwa hiyo ukija Bongo, au kama uko Bongo tembelea soko hili hapa.
Na pale Mzuzu
Na pale kuna mzuzu hizi. Hizi ndo ngapi, shilingi ngapi?
moja shilingi 400.
Hapa moja shilingi 400. Ya. Asante. So hiyo hapo ndo Stereo, na huko hapa ni upande wa ndizi. Kwa hiyo ukifika hapa utaweza kupata Ndizi kwa bei rahisi sana. Lakini tutaingia ndani kwenye kuku na vitu vingine. Huku kote ni ndizi huku. Wewe kama unataka ndizi basi fika mitaa hii huku ya hapa nilipo hapa. Ya, kwa hiyo kama upo Dar usizani kama vitu ni bei mbaya kama unavyodhani. Wewe ukija sokoni ndio utaona kama vitu ni bei che. Ya. Wewe mwenyewe unaweza ukaona. Na hiyo hapo ndio Stereo huku upande wa ndizi. Ya. Bei ni rahisi mno. Tofauti na vile ambavyo labda watu wengi wamekuwa wakidhani. Kwa hiyo fika uweze kununua. Salama. Unaweza ukafika ukanunua ukaendelea na mambo mengine. Ya. Ndizi hizo hapo. Mimi sio mpenzi sana wa ndizi za kupika, lakini kama wewe ndio vitu vyako basi fika huko hapa, viungo vya chakula, bamia na mambo mengine, tangawizi, ya dagaa, yani ni unyama sana. Hiyo ndo Temeke Stereo, kama Manzese, kama unalijua soko la Manzese. Ya, na huku pia vitu ni bei chee. So ngoja tuingie kwa ndani huku, huko hapa ndo soko la nazi. Ya, tuweze kuangalia nazi.
Wewe ndio mtekelezaji, naomba.
Huko hapa ni soko la nazi. Ngoja tuangalie soko la nazi. Ya. Salamu alaykum shehe. Bwana, mimi nimekuja kutembelea sokoni hapa. Sasa unaweza kuniruhusu nionyeshe watu nazi kama bei zake ukaniambia?
700, 800.
Unaweza kuonyesha hapa? Yaani sio nyinyi nazi.
Tafuta wengine hapa sasa ambayo yuko ndani.
Ah bwana, asante. Ya, so unaweza ukaona kwa mfano kama kwenye nazi, nazi zipo hadi za 500, 700, kuanzia 500. Sema tu watu wengine hawataki kuonekana, lakini nazi ni bei rahisi sana. Ya, ngoja nimuulize hapa shehe.
Sio kama hizi?
Shehe, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana, mimi nimekuja kutembelea hapa sokoni. Unaweza ukaniruhusu nionyeshe watu nazi, labda uniambie bei zake, wewe uonekane.
Ah, hilo lina shida hilo.
Kwa mfano kama hizi shilingi ngapi hapa?
Hizo 550.
Unaweza ukaona hizi hapa 550. Yeah. Hayo ndo mambo ya sokoni Stereo.
Hizi hapa hizi 750.
Hizi 750. Hizi za wapi? Lindi?
Hizi za Lindi hizi.
Mtua pale wapi?
Ngapa.
Lingedi. Ni hapa. Nazi za Lindi hizi hapa. 550, 750 kule buku.
Kule 900 kule 900.
Kule pale 900. Yeah. Kwa hiyo kama unataka nazi.
Sisi hapa na sio tuoneshe sisi tunauza.
Eh?
Ya, na sio tuoneshe tu pale.
Ah, mnataka kuonekana?
Ah, sio dhambi.
Ah, basi unaweza kuambia labda wewe mwenyewe.
Hapa 550 wamulikia kabisa na nazo wenyewe. Hiyo hapa 550, hizi hapa 750, wanatoa zile kule zile shilingi 900.
Ushimeje?
Zile 900.
Njoo basi kwanza.
Sawa sawa. Basi fresh. Kwa hiyo nyinyi ukija ukikaa mtaani usiseme vitu bei mbaya. Wewe njoo Stereo. Nazi 550, bei ya Lindi kabisa.
Na nazi nzuri, nazi kavu.
500. Umeona? 550. Kule pale
Yesu leo huku.
Tulie huko.
950. Hizi hapa ndo mtaani tunauziwa buku jelo hizi.
Hizo 900.
Hizi. Buku jelo buku. Kwanza sio buku, yani mtu anunue 950 akuuzie buku hamna. Kwa hiyo unaweza ukafika hapo ukaja kununua. Hii hapa ni sekta ya nazi.
Ndio wanapatikana hapa nazi bei ya jumla.
Yeah. Na bei ya jumla unauza au ndo hii bei ya jumla?
Hii ndio bei ya jumla.
Ah, kwa hapo kuanzia ngapi kwa bei hiyo?
Kuanzia 5, 10 na kuendelea.
Kwa hiyo unatazama video hii, kama unataka nazi njoo Stereo, kwa bei ya jumla ndo utauziwa bei hiyo hapo kuanzia 5 kwenda juu.
Njoo studio.
Yeah, ni soko maarufu, lakini pale ni soko la kuku, na leo hii hapa ni siku ya Pasaka na rekodi video hii. Unaweza kukuta watu pale wengi wana nani? Wanachukua kitoweo mboga. Yeah. So hayo ndo mambo yalivyo Stereo. Upande huu kwa nazi. Nazi.
Bibui.
Matunda ni upande gani?
Matunda.
Matunda gani unataka wewe?
Yaani kama embe nini, yani matunda matunda mchanganyiko.
Hapo pote matunda kuanzia hapo mpaka kule. Embe, parachichi, matunda yote yanapatikana huko.
Ah. Sawa sawa. Ya, so tuende upande wa matunda sasa hivi tuweze kuona ili uone mwenyewe mambo yanaendaje hapa Stereo. Ya, so tuanze tu upande wa matunda tuweze kuona matunda yanapatikana upande gani, ameenda upande wa huko. Sawa, so tuenzetu
Mzee.
salamu alaykum. Salamu alaykum.
Mambo vipi? Wewe mwandishi wa habari au unatufanya?
Salama.
Mwandishi wa habari?
Matunda si ndio huko? Matunda
Matunda gani unataka? Matunda mengi mzee.
yote tu yani.
Soma tawi nazi naye matunda huko.
Yaani kama embe, parachichi, mananasi.
Embe hapo utakuta mananasi, utakuta matunda utakuta ingilia hapo.
Hapa.
Unaona mama unaenda ingilia hapo katika mchule. Una mchule pale.
Ule pale.
Ndio pale utakuta mananasi, mapapai utakuta pale.
Ah, shukrani. Ya, so tuanze tu kwenye matunda tuweze kuona ni vitu gani ambavyo vinapatikana na bei zake pia hapa Stereo. Ya, ni soko la muda mrefu. Ni soko la muda mrefu sana. Ya. Huko hapa ni upande wa embe huko. Ya, hapa embe, hapa maboga. Asalamu alaykum. Salama kabisa. Mimi nimekuja kutembelea hapa sokoni, naweza nikaonyesha bidhaa zako hizi kama maboga, labda uniambie bei kidogo. Nasemaje? Nimekuja kutembelea hapa kuangalia angalia bidhaa sokoni. Na nafanya video. Unaweza ukaniruhusu nionyeshe maboga, labda unauzaje? Yaani bidhaa unazouza hizi, ndio haya maboga. Au haiwezekani? Wewe huonekani. Maboga. Sio tatizo. So kama unavyoweza kuona hapa. Hapa nipo kwenye maboga kama unavyoweza kuona pumpkin wengine mnaita. Hapo hapa. Bei tofauti tofauti. Kwa mfano maboga shilingi ngapi?
Mboga nauza shilingi 2000, 3000, 4000, 5000.
Kuanzia 2000. Yeah. Kuanzia shilingi 2000, lakini kuna upande huu ndo embe zinapatikana. Kwenda kuangalia sehemu zingine. Kwa hiyo maboga pia yapo 2000. Asante. Yeah. 2000, lakini huku kuna embe. Yeah. Yeah, tuendelee. Maparachichi. Mananasi. Yeah. Kwa tuone kama tutafika hapa ndizi. Yeah. Halo. Hapa mananasi. Salamu alaykum. Salama kabisa. Bwana, mimi kuja kutembelea hapa sokoni kuangalia angalia bidhaa na kufanya video. Unaweza kaniruhusu nionyeshe mananasi labda? Hapana. Fresh. Ya, hapa mananasi hapa. Unaweza ukaona pineapple. Unaweza ukaona mzee. Kama hii bei gani? Au bei moja tu? Shilingi ngapi? 1200 ili nanasi. Umeona? Ili Kigamboni ili ni 2000, ili wanauza 2000. Kwa hiyo ukija kama upo Dar, kama utakuja kutembea, njoo sokoni Stereo 1200 na kuendelea. Hapa kuna mapapai. Yeah. Na mapapai buku. Mapapai buku hapa. Yeah. Kwa huku ndo upande wa matunda. Asante. Huku hapa ndo upande wa matunda kama unavyoweza kuona. Yeah. Niambie wewe ushawahi kuja kufanya salamu alaykum. Hapana. Wewe ushawahi kufanya nani? Manunuzi Stereo? Ya, vitu bei rahisi. Wewe unaweza ukafika ukapata vitu kwa bei rahisi, na huko hata shilingi 50 inatumika. Shilingi 50. Kwa hiyo unaweza ukaona. Ya.
Alhamdulillah.
Odi kidogo.
Maparachichi, manani yale, mapeasi, matango na vitu vyote kama hivyo vinapatikana. Kwa hiyo huku hapa ndio upande wa matunda, karoti. Kwa hiyo twenzetu. Matikiti. Kwa hiyo ni miongoni mwa masoko ambayo yanauza vitu kwa bei ya Kitanzania. Wewe kama ushawahi kufika huku na kufanya manunuzi, niandikie. Hapa ni maparachichi. Salamu alaykum jamani. Salama kabisa. Bwana, mimi kuja kutembelea sokoni hapa kuonyesha bidhaa. Unaweza kaniruhusu nikaonyesha maparachichi? Au kaniambia labda bei gani? Kwa hapa kuna maparachichi, avocado mnaita. Bei tofauti tofauti. Kwa mfano kama ile hapa. Bei gani? Ili buku ile hapa. Unaona? Ambalo mtaani wanakata katikati wanakuuzia 1000. Yeah. Ya chini hapo yapo. Yaani kama na 300. Hii 300. Unaona hii 300, mtaani ile 700 au 500 wanakuuzia hiyo. Kwa hiyo hapo ndo Stereo. Yeah. Shukrani bwana. Haya ya Njombe au ya wapi? Arusha. Moshi. Haya ya Moshi. Kwa hiyo ukifika Stereo unaweza ukaona hapo bei rahisi tu. Yeah. Na kama nilivyokuambia leo ni siku ya sikukuu kwa Wakristo ambayo ni Pasaka, ndio maana unaweza ukaona watu na hii bado ni asubuhi asubuhi, watu ni wengi kiasi, wakija kufanya manunuzi ya vitu fulani fulani. Hapa kuna mapassion na vitu vingine. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Unaweza kaniruhusu niwaonyeshe hawa watu passion? Hapa kuna hapa unauza kwa kilo. Ya, hapa kuna mapassion unaweza ukaona. Kilo shilingi ngapi? Kilo moja 2000. Kwa hiyo nyinyi mnaotaka juisi mnaweza mkafika hapa soko la matunda upande huu. Kuna maparachichi pale, kuna passion, kuna embe, kuna mananasi, ya. Na kilo moja shilingi 2000. Ya. Ya, inaitwa nini? Passion. 2000. Safi kabisa. Hapa parachichi. Hapa parachichi kuna bei tofauti tofauti na kuna kama ya madogo hii 300 ya hapo. Ndio ya Moshi.
Hiyo Moshi.
Hapo ya makubwa buku. Umeona ya juisi ya hapo. Kwa hiyo fikeni hapa Stereo mje kufanya manunuzi ya jumla. Yeah. Asante sana. Huku kama ni upande wa nani matunda. Huku hadi shilingi 50 inatumika shehe. Wewe usidhani kama huku uko Masaki sijui Goba. Huku hadi shilingi 50 inatumika, lakini huku hapa ukwaju nimeona na mambo mengine kama hayo, mapassion mengine haya. Yeah, so hapa embe. Yeah. So kwa hiyo bwana, hili ndio soko la Stereo na hivi ndivyo linavyoonekana huku.
Naenda kumwambia bosi.
Karoti na mambo mengine. Ngoja niende huku. Karoti na mambo mengine. Yeah. Kuna ndimu, malimao. Yaani full kila kitu kuhusiana na viungo vinapatikana hapa Stereo. So niandikie kama nilivyokuambia, wewe ushawahi kufanya manunuzi katika soko la Stereo mwaka gani na experience ilikuwaje? Lakini ninachoweza kukuambia, kukuhakikishia ni kwamba ni miongoni mwa masoko ambayo yanauza vitu kwa bei rahisi sana. Yaani hadi shilingi 50 unapata. Kwa hiyo ukija na buku unapata vitu. Ya, huko hapo upande wa nyanya unaweza ukaona. Huko hapa viazi vitamu na mambo mengine kama hayo. So twenzetu, hiyo ndio ilikuwa Stereo. Na huku nilikotokea ni upande wa Temeke hospitali.
Temeke hospitali ni hapa. Temeke hospitali ni hapa. Ya. Hapa mimi ndo bi mkubwa wangu mauti ulimfikia hapa mwaka juzi Temeke hospitali. Ya. Kwa hiyo so hiyo ndo Stereo. Niandikie ushawahi kuja kufanya manunuzi Stereo, ilikuwa mwaka gani na mambo yalikuwaje? Ukinyosha hivi hapa unaenda kutokea Temeke hospitali kituoni. Aha.
Cheza mziki msenge.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Hapana. Mimi niko juu. Eh? Hii tunatembelea sokoni.
Umeojua?
Hapana, naonyesha onyesha bidhaa tu zile za sokoni nini, embe nini. Si unajua Stereo hapa? Kwa hiyo unyama sana. Leo Simba Sport au si? Unyama mwingi. Swali ya. Ya, so tuondoke tuenze tumalizie video yetu ya maeneo haya hapa ya Stereo. I hope utakuwa umeenjoy na unaweza ukaniambia wewe Stereo ulifika mwaka gani au ushawahi kufanya mitikasi maeneo haya ya Stereo, hali ipoje, au kwa hii video niliyokuonyesha umeonaje vitu hivyo. Hivyo ni vitu vichache tu ambavyo nimekuonyesha kwa wale ambao walikubali kunielezea vitu vyao, wengine ndio hivyo bado wanakuwa na kamera shy, lakini so case tumepata angalau kwa ujumla. Lakini kwa ujumla ndio naweza kuambia vitu bei rahisi hadi shilingi 50 huku inatumika. Kwa hiyo fika, fanya manunuzi, weka kwenye friji. Yeah. Kabla ya vitu vijapanda, njoo fanya manunuzi, weka kwenye friji. Nyanya huku bei ya kutupa, viazi bei ya kutupa, yani kila kitu ni bei ya kutupa, isipokuwa tu ni wewe unahitajika kufanyaje, kuja kufanya manunuzi. Na mtu hawezi kuja huku akanunua vitu afa akaja kukuuzia wewe bei ile ile, no, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo kama unataka vitu kwa bei che, fika mwenyewe, nunua, weka ndani. Yeah, this is Stereo. Na huu mtaa ambao nimepita sasa hivi unaitwa mtaa wa Matumbi. Ambao ni maeneo ya matunda huku. So twenzetu turudi maeneo, tukaangalia maeneo mengine ambayo yanaendelea huku Stereo. Yeah. Kama nilivyokuambia, leo ndio siku ambayo ninavyorekodi hapa, Simba na Azam wanakipiga. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa hizo timu utaniambia hapo chini. Ukaona huko watu kadhaa wamevalia jezi za Simba, wengine hao ndo wanazi wa Simba Sports. So embe ndo hizo hapo. Kwa hiyo yeah, this is Stereo. Hii ndio Stereo wakuu ya Temeke Stereo, miongoni mwa masoko ambayo ni affordable ya wananchi. Ya, hizi embe zinatoka Kenya hizi. Ya, embe fulani kubwa kubwa zinatoka Kenya. Kwa hiyo Kenya ni watu ambao tunashirikiana nao katika mambo mbalimbali. Embe hizi zinatoka Kenya. Maeneo ya nani yanaitwa wapi? Ile wilaya imenitoka. Ya, lakini zile embe zinatoka huko. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo sokoni Stereo. Yeah. So it is what it is. Hiyo ndo Stereo wakuu. Kwa niandikie hapo chini. Ya, maeneo haya una historia nayo vipi na mwaka gani? Mimi nakwambia si mpenzi sana wa kuja huku sokoni kununua vitu kwa sababu sio mkaaji. Kwa hiyo hata nikinunua inaweza vikaharibika. Na ukija huku unatakiwa ununue vitu kwa wingi Ili ukafanyaje? Uka stake. So sio unakuja huko unanunua vitu vya buku, unanunua vitu kwa wingi unaenda kuweka ndani. Safi kabisa. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Huu mtaani uliopita unaitwa barabara ya Kabuga. Yeah, so hadi wakati mwingine, sijui nitakuwa wapi. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Naitwa Navigator Chinduli.